Mara moja alikuwepo sahaba mmoja anaitwa Malikul Ashja'i. Huyu sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja kumshtakia kuhusiana na kijana wake ambaye anaitwa Auf, Aufu ibn Malik al-Ashja'i. Alikuwa katekwa huyu kijana, katekwa na ikawa hakuna uwezekano wa kumpata, na mama yake ikawa analia sana na kusikitika kuhusiana na mtoto wake huyu. Basi Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia babake, nenda kamfikishie mtoto wako, yani ikiwa utaweza kumtuma mtu ende kwa mtoto wako, ikisha amwambie akithirishe sana kusema maneno haya, la haula wala quwwata illa billah. Aseme haya maneno la haula wala quwwata illa billah, ayakariri maneno haya kwa wingi, yani la haula, hapana uwezo, hapana hila, hapana ujanja, wala quwwata, wala hakuna nguvu, illa billah, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Basi yule kijana alipoambiwa vile akaanza kukithirisha kutamka maneno haya, fa anqadhahu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwokoa kutokana na ule mtihani ambao alikuwa akaingia ndani yake. Waada ila ailatihi, na akarejea kwa familia yake. Kwa hiyo kila kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atataka kiwe kinakuwa, hata kama jambo litakuwa ni zito vipi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake linakuwa ni jepesi.